Wanasemaje? Ni kwa nini kila anachofanya kitu Diamond lazima utoe kauli, lazima uongee? Kwani hawezi kufanya kazi yake alafu kakaki?
Kwa sababu mimi mshauri wake mkubwa, simumsikia kwenye chombo chake cha habari kaongea. Mshauri wake mkubwa ni mimi, anawasiliana na mimi, ila akifanya ndivyo sio ndio anachukia. Mimi namshauri njia hii, anaiba mawazo yangu anafanya hapa.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nakuwa mkali.
Sawa, tuje kwenye top 3 pale. Tutajie wasanii wako watatu wa Kala Africa.
She top 3 hayupo. Nyinyi mmeenda kugugo watu maarufu.
Maarufu unakuja na nini kwa Diamond?
Upumbavu wa wanawake. Umeenda Kenya umegusa, Uganda umegusa, huku umegusa.
Okay, sawa. Nakuja kwenye swali la tuzo za BET 2021, right? Zilifanyika Marekani, ile ambayo Diamond kavaa nguo kama za asili Masai. Alikuwa anashindania yeye Diamond, Burna Boy pamoja na Wizkid. Ni wasanii watatu ambao ni wa kiume kutoka Afrika. Sasa hapo tia kauli yako kwamba walikosea BET.
Nani?
Diamond kuna Gram.
Jamani, nisikizeni. Kuna wasanii na watu maarufu nimekwambia. Aliingia kama kutoka East Africa kama mtu maarufu. Tulikuwa hatuna mtu East Africa maarufu, ikabidi aingizwe yeye kama mtu maarufu kwenda kutuwakilisha. Ndio maana hata kwenye top 3 ile yale washindi wale BET baadaye walitoa vote na jinsi kila mtu aloshinda. Yeye yupo chini kule pangu pakavu. Nenda kasearch wanamuziki unamwona Alikiba yupo.
Kwa wanamuziki maarufu Alikiba yuko namba ngapi? Harmonize yuko namba ngapi?
Yupo namba 4.
Harmonize?
Namba 9. Kasearch, tatizo nyinyi hamtaki kusearch, nenda kasearch. Kwa sababu nyinyi mnatupambana, mnatakiwa mfanye research. Hamfanyi research, watoto mmetakiwa kutafuniwa.
Diamond ana nafasi ngapi?
Hayumo
Kwenye list ya top ngapi?
ya wanamuziki bora Afrika, hayumo. Yeye yupo mimi nilisearch top 9.
Top ngapi yani?
Basi labda anaweza kupatikana 10, 11, 12, na sio dhambi.
Top 9.
Hilo ni maarufu jamani.
Okay.
Tofautisheni maarufu na muziki. Ngoja tuweni wanyonge, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tuwe mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tuichukue utu.
Alisema lakini.
Nisikilize. Sawa, niache tu. Tuichue niteke. Tuichukue niteke ya mfalme. Chukua takataka zake zote alizozitoa hizo. Alafu icheze, yani zicheze zile zote 18, sijui 12 azicheze. Alafu icheze tu lije tu pale. Ulala la la lila.
Okay, sawa.
Ngoja nimalize a. Ulala lila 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 la la la. Ulala la la lila. La lila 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 lo la la. Niteke kuwa na nini ye? Niteke kuwa na nini? Ona mnapopata vibe, watazama, tazama. Haya, weka mipasho yake.
Okay. Sawa, tumekuelewa MWIJAKU. Mimi nataka tutumie degree zako mbili za Mzumbe na UD, eh?
Yeah,
Sawa, kujibu swali hili.
vio vikuu sio vio vya kata.
Sawa, kujibu swali hili.
Ndio.
Watu wanasema namba zinaongea, eh? Yeah. Sawa. Kwa wasanii ambao umewataja wewe na labda Diamond, tunaangalia nyimbo zake pia, hata viewers wanazidi milioni 100, milioni ngapi, ni kwamba zinatazamwa sana.
Ndio.
Lakini kwa wasanii ambao unawataja, sidhani kama hata mmoja wapo kafikisha nyimbo hata milioni 40 au 30 au 50.
Ndio.
Kwa kutumia degree, hebu calculate pale. Unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya nyimbo fulani zitazamwe sana alafu nyingine zitazamwe?
Teknolojia inachezewa. Teknolojia inachezewa. Kila siku wavumbuzi wanakuja kila siku.
Nahisi juzi Diamond alitaja sababu ya ugomvi wake na Alikiba, eh?
Yeah.
Yes, ni kwamba alikuwa anarekodi hiyo ngoma ambayo umeitaja wewe ya Lala Salama, jamaa akawa anataka kuingiza kama bridge zile, Alikiba akakataa kuweka.
Sio bridge, muongo, mrongo, ni mrongo. Walikutana studio, Ali aliingiza mistari, vesi kaingiza zaidi ya 7, kaziingiza zile vesi. Ali aliua. Ali aliua, alimfunika mwene mwimbo, kafikiria, akaichukua mistari ya Ali kaimeza, kaimba yeye, kamtoa Ali. Hata Ali, hata mimi nisingekubali. Hata alikubali, alifunikwa vibaya. Alifunikwa, na nimwambie asitegemee kupata kolabo na Ali kwa kitendo kile alichokifanya. Akitaka aitoe ile Lala Salama, aitoe ile ile first version, ndio Ali atafanya naye kazi.